Ukitazama nafasi ya kikosi cha Simba hii leo, naona kabisa ni nafasi ambayo inaenda kuongeza chachu kwenye kikosi cha Simba, kikosi ambacho kilichocheza dhidi ya Al Ahly. Naiona kabisa Simba haitaenda kuingiza kile kikosi ambacho tofauti na vikosi vingine. Ukitazama kikosi ambacho kilichocheza na Al Ahly kule nchini Misri, katikati kulikuwepo na Sadio Kanouté na Fabrice Ngoma, kwa maana kwamba Fabrice Ngoma ana uwezo wa kupiga zile pasi penetration, ana uwezo wa kupiga pasi ambazo ni nzuri zaidi, pasi za mpenyezo kuelekea kwa mshambuliaji ama kiungo mshambuliaji. Lakini kwa upande wa Sadio Kanouté na imani kwamba ana uwezo wa kukuofa kwenye zile nafasi ambazo mchezo ukiwa mgumu, yeye ana uwezo wa kupambana na mwisho wa siku kupokonya mipira. Huo ndio uzuri wa Sadio Kanouté. Lakini leo kikosi cha leo ambacho kocha Robertinho alichoweza kukipanga siku hii ya leo, naona kabisa Simba kuna kitu ambacho wanahitaji kwa namna moja ama nyingine. Katikati amesimama Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté. Kuwepo kwa watu hawa wawili kwa maana kwamba anahitaji pale katikati kuwe na umilikwaji wa mpira kwa 100%. Ukianza na Mzamiru Yassin, ana uwezo wa kukuofa takriban ya vitu vitatu. Ana uwezo wa kucheza mpira wa taratibu, ana uwezo wa kucheza mpira wa kasi na ana uwezo wa kucheza mpira wa nguvu. Hii ndio faida ya kuwepo kwa Mzamiru Yassin. Kama Mzamiru Yassin akisogea juu, kwa maana kwamba akiwa central midfielder, kwa maana kwamba ni namba 8, lakini chini yake hapa atakuwepo Sadio Kanouté. Sadio Kanouté ana uwezo wa kublock ile njia yote ambazo Ihefu watakuwa na plani za kuja kubomoa ile safu ya ulinzi kwa upande wa Simba, ila kwa maana kwamba akiwepo Sadio Kanouté pale kutakuwepo na uwezo wa kublock zile njia zote kwa upande wa Ihefu. Ukienda kwa upande wa Ihefu kuna Never Tigere, huyu ana uwezo wa kupiga ile mipira iliyokufa na ana uwezo wa kupiga zile pasi penetration. Ukienda kwa Leni Kisu, ni mchezaji ambaye mwenye kasi kwa upande wa Ihefu. Huyu Leni Kisu kumbuke kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao Yanga wanamkumbuka. Ndani ya misimu miwili anaweza kuipatia goli la kuongoza kwenye uwanja wa Mbalali pale mkoani Mbeya dhidi ya Yanga. Leo wanakuja katika uwanja ambao uwanja ni mzuri, pichi yake iko bora zaidi, na Ihefu ni miongoni mwa timu ambazo zinathamini sana kucheza mpira wa chini, kwa maana kwamba ule mpira wa boli kutembea. Kwa hiyo wanapokuja katika uwanja ambao unafanana na mpira ambao wao wanaucheza, basi naiona kabisa mechi ya leo kutakuwa na bato katika eneo la katikati. Niliishia pale eneo ambapo alipokuwa Sadio Kanouté. Sadio Kanouté kwa maana kwamba ana uwezo wa kublock ile njia yote kwa upande wa Ihefu, hawatakuwa na uwezo wa kufungua hii mianya kwa upande wa Simba, kwa maana kwamba beki za Simba. Beki ya Simba kuna Inonga pamoja na Chemalon Fondoz. Chemalon Fondoz naye pia ana uwezo wa kutoka nyuma na kwenda mbele, kwa maana kwamba kuattack mipira kutoka nafasi ya chini na kwenda katika nafasi ya juu. Kwa hiyo kocha Robertinho namuona kabisa kuna kitu ambacho yeye binafsi alichokiona na kwa nini ameanza na kikosi chenye mfanano kama huo. Ukiachana na eneo la katikati kwa Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru Yassin, ukienda kwa upande wa kushoto na upande wa kulia kuna Kibu Dennis Prosper. Ukienda kwa upande mwingine wa kushoto kuna Chota Clatous Chama. Ukienda namba 10 unamkuta Saido Ntibazonkiza. Leo kuna utofauti wa kikosi ambacho Robertinho yeye alichokuwa amekiona. Kwa nini ameanza na Moses Phiri kwa eneo la juu, kwa maana kwamba namba 9. Namba 9 ambayo hii leo kuna uwezekano mkubwa sana wa kupata magoli mengi kwa upande wa Simba. Kwanza, uzuri wa Moses Phiri. Moses Phiri ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kushuka chini, kwa maana kwamba kuja kuchukua mipira iliyokufa na kuipeleka juu. Lakini anapokuja kuichukua mipira chini na kwenda kule juu, juu kuna nani? Hakuna mtu, kwa maana kwamba ana uwezo wa kupiga zile pasi mpenyezo, kwa maana kwamba katika eneo la kiungo pale kuna Saido Ntibazonkiza pamoja na Chota Clatous Chama. Hawa wote wana asili ya kucheza namba 10, kwa maana kwamba wote hawa wana kasi na wote hawa wana jicho la kupiga pasi. Kwa hiyo nauona kabisa leo kocha Robertinho kitu ambacho alichokuja kukiona ama kitu ambacho anachoenda kukifanya, naiona kabisa leo kuna mvua ya magoli mengi sana kwa upande wa Simba. Kama mbele yupo nani Moses Phiri, kwa maana kwamba anahitaji magoli mengi.
Nyuma kuna Saido Ntibazonkiza, pembeni kuna Chota Clatous Chama, pembeni huku nao pia kuna Kibu Dennis Prosper. Prosper ana mwendo, ana mbio, ana uwezo na kupunguza mchezaji watatu, si chini ya wachezaji watatu au wawili, kwa maana kwamba ana uwezo wa nguvu wa kupiga zile pasi ndefu na ana uwezo wa kukimbia kwa umbali mrefu sana. Kwa hiyo naiona kabisa Simba hii leo kuna kitu ambacho wao binafsi walichokiona kwa upande huu wa leo, lakini pia kuna tahadhari kwa upande wa Ihefu. Ihefu ni miongoni mwa timu ambazo ni nzuri sana, inathamini sana mpira wa chini. Ihefu wana uwezo wa kucheza ile mipira iliyokufa. Mpira iliyokufa ambayo hii mipira kwa upande wa Simba kuna makosa ya hapa na pale, kwa maana kwamba Che Malone Fondoh huyu ni mchezaji ambaye anafanya makosa kwa kila mara. Endapo ikitokea haya makosa anayafanya Che Malone kwa eneo la nje ya 18 au nje ya 26 mita kutoka kwa upande wa golikipa na upande wa ilipopigwa faulo, basi naona kabisa kuna goli moja hata mawili kwa goli wa faulo, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa beki mbili za Simba hizi mbili ambazo wana tabia ya kucheza rafu au kufanya makosa pasipokuwa na matumizi mazuri ya nguvu. Kwa upande wa Che Malone, Che Malone ana uwezo wa kufanya makosa pasipo kujua kwamba hapa ni eneo gani na hapa natakiwa nifanye nini. Ili Simba iweze kupata matokeo siku hii ya leo, kwanza iweze kujiimarisha katika eneo la nyuma, kwa maana kwamba Inonga pamoja na Che Malone wahakikishe kuto kufanya makosa ya hapa na pale, wahakikishe wafanye mipira iliyokuwa mizuri zaidi. Kama kutakuwa na eneo la kufanya tackling, kufanya dribbling, basi kwa maana kwamba waweze kufanya kusipokuwa na makosa yoyote. Lakini ukiachana na nafasi hiyo, kwa nafasi ya kiungo naona kabisa kama Sadio Kanouté pamoja na Muzamiru Yassin kwa kipindi cha kwanza wana uwezo wa kumudu katika eneo la katikati, lakini hii ni fungo au unaweza kusema hii ni funguo ambayo itakuja kufunguliwa na mtu anayeitwa Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Luamba Ngoma ni miongoni mwa wachezaji ambao wana jicho la pasi. Kama ataingia Fabrice Ngoma kipindi cha pili, na imani ataingia na kocha Robertinho anaenda kumtumia kwa Fabrice Ngoma katika eneo la katikati. Uzuri wa Fabrice Ngoma ni tatu. Moja, ana uwezo wa kupiga pasi penetration, kwa maana kwamba zile pasi mpenyezo. Fabrice Ngoma ana uwezo wa kupunguza hata wachezaji wawili ama watatu, kwa maana kwamba za kupiga pasi ndefu. Fabrice Ngoma ana uwezo wa kwenda hewani free header, michezo takriban michezo miwili. Mchezo wa Simba Day aliweza kuifunga Power Dynamo wa free header, kwa maana kwamba ana uwezo wa kukuofa. Sio tu kupiga pasi, ana uwezo wa kukuofa kwa maana kwamba ya kushinda, na ana uwezo wa kupiga pasi au anaweza akapiga mashuti nje ya 18. Fabrice Ngoma ana uwezo wa kucheza si chini ya namba 3 akiwa ndani ya uwanja. Namba ya kwanza kuwa central midfielder kwa maana kwamba namba 8, na nafasi nyingine Fabrice Ngoma ana uwezo wa kucheza nafasi old midfielder kwa maana kwamba namba 6. Fabrice Ngoma ana uwezo wa kucheza mbele kabisa kwa maana kwamba behind the striker kwa maana kwamba ni namba 10. Kwa hiyo Fabrice Ngoma nje ya 18 ana uwezo wa kushinda. Fabrice Ngoma ana uwezo wa kucheza mipira mingi ambayo iliyokufa, ingawa hatujamuona Simba akiwa anacheza ile mipira ya faulo kutokana na watu ambao aliyoweza kuwakuta katika kikosi cha Simba. Ukienda kwa upande wa Chota Clatous Chama, huyu ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa bora zaidi kwenye kupiga mipira iliyokufa. Ukienda kwa Saido Ntibazonkiza kadhalika, lakini kama siku ataamua Fabrice Luamba Ngoma atachukua mpira wa kupiga faulo, basi nina imani kwamba Watanzania na mashabiki wa Simba wataamini kabisa kwamba Fabrice Ngoma ana uwezo wa kucheza mipira iliyokufa. Kwa hiyo mchezo huu wa leo naiona kabisa Simba inaenda kuamuliwa katika eneo la katikati, kwa maana kwamba kama Simba kipindi cha kwanza itapata goli moja ama magoli mawili, basi naona kabisa kutakuwepo na magoli mengi zaidi kwa nafasi hiyo ya mchezo huu wa leo. Lakini kwa utabiri wangu mimi naona kabisa Simba leo inaenda kushinda 3-1. Hakutakuwepo ile clean sheet, kwa maana kwamba hataruhusu magoli, kwa sababu safu tu ya ulinzi ya Simba naona kama ni safu ambayo inafanya mara nyingi sana makosa. Kwa hiyo naipa credit kwa maana kwamba Ihefu wao nao pia watapata angalau hata goli moja, lakini kwa upande wa Simba naona kabisa Simba inaenda kushinda magoli kuanzia 3 na kuendelea.